Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Moi TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Health Matters. Mtakuwa pamoja nami mtangazaji wenu wa leo Dr. Consolata Shayo, na leo tutakuwa tunaongelea kuhusu kiungo saidizi chini ya goti, na tutakuwa tuna mtaalam kutoka kitengo cha vifaa tiba saidizi katika taasisi ya mifupa MOI. Karibuni sana, karibu sana, naomba ujitambulishe
Kwa jina naitwa Geoffrey Mickson Mwakasungula, ni mtaalamu wa vifaa tiba saidizi katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI.
Leo tutakuwa tunaongelea kuhusu kiungo saidizi chini ya goti. Karibu.
Asante.
Tuna maswali machache. Naweza nikakuuliza, na swali la kwanza naweza nikakuuliza kiungo saidizi chini ya goti hasa ni nini hasa?
Kiungo saidizi chini ya goti ni kifaa maalum ambacho kinamsaidia mtu ambaye amekatwa mguu chini ya goti, na kinakuwa kinaweza kumsaidia kutembea kama mguu wake wa awali ambao ulikuwepo kabla hajakatwa.
Kwa hiyo inaitwa kiungo saidizi.
Ndiyo.
Kwa kinamsaidia mtu manake.
Yes, exactly.
Okay. Na ni magonjwa gani hasa yanayompelekea mtu kukatwa mguu?
Magonjwa yanayopelekea kukatwa mguu kuna sasa kuna ajali za barabarani ambazo zipo kwa kiasi kikubwa sana, na kingine ni magonjwa ya kama kisukari na magonjwa mengine mengine ya mfumo wa mzunguko wa damu. Ndiyo.
Kwa hiyo hawa wagonjwa wanakuwa wanakuja kliniki alafu wakishaona ndo wanaandikiwa kwa ajili ya operation au inakuwaje mpaka wanafikia kukatwa miguu?
Okay. Kama tulivyoanza mwanzoni kwamba hii ni taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu, MOI huwa inapokea wagonjwa wa aina mbalimbali hasa wanaohusika na mifupa. Kwa ikifikia muda wa matibabu ambayo yanakuwa yanapelekea kukatwa mguu, basi huwa wagonjwa tuwaachi moja kwa moja hapo hapo. Tunaingia kwenye upande mwingine wa huduma tengefu ambao ndio rehabilitation, ili waendelee na shughuli zao za kawaida. Kwa wagonjwa wengi wanafika hapa, aidha wanafika kama majeruhi, lakini katika matibabu yao kulingana na sababu za kitaalamu ambazo zinakuwa zinapelekea kupoteza kiungo chao, basi wanaweza kupatiwa hiyo huduma ya vifaa tiba saidizi. Sasa
Je, na ni rika gani na jinsia gani huathirika sana na matatizo haya?
kwa jinsia ni hasa ni jinsia ya kiume, na kwa rika ni hasa ni watu vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 30, 35. Hiyo ni zaidi zaidi kwa sababu asilimia kubwa sana ya hawa vijana ndio wanakuwa wanahangaika na kupambana na shughuli mbalimbali zinazotumia nguvu.
Sawa sawa.
Sasa unakuta ni wengine wanakuwa ni madereva wa bodaboda na madereva wa magari na watu wengine mbalimbali. Lakini kwa watu wanaokatwa sana kwa kupitia matatizo ya mishipa ya damu, sasa kwa mfano kisukari, ni watu wenye umri ambao kidogo umeenda kuanzia miaka 40 mpaka kuendelea mpaka 60 na kuendelea juu zaidi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na kwa wastani ndani ya labda miezi miwili hivi unaweza ukapata wagonjwa wengi kiasi gani katika kitengo ambacho unafanyia kazi cha vifaa tiba saidizi?
Kwa wastani kwa mwezi huwa tunaweza tukapokea wagonjwa wenye matatizo ya viungo tiba saidizi hasa chini ya goti, wanaweza kafika wagonjwa 40 kwa mwezi.
Kwa mwezi?
Kwa mwezi, Kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja.
Kwa sababu hiyo hospitali unapata na wengine referral nyingine kutoka sehemu zingine mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma.
Okay.
Kwa wanafika tunawapa ushauri na namna gani ya kufanya.
Sawa sawa. Na ni matibabu gani yanayotolewa hasa kwa wagonjwa hawa ambao walikuwa wameshakatwa sasa mguu chini ya goti? Ni matibabu gani sasa ambayo, kwa sababu nimekusikia umeongelea kuhusu wakishaonwa wanakatwa miguu, kuna ambao wanakuwa ni rufaa, lakini umeongelea ambao wengine wanakatwa kwa sababu ya sukari, ajali. Je, sasa ni matibabu gani ambayo yanachukuliwa baada sasa ya kwamba mtu huyu amekuja kwenye taasisi ya mifupa MOI kashakatwa mguu, sasa je, baada ya hapo Ni matibabu gani sasa yanaendelea?
Yanakuendelea.
Ndio.
Matibabu yao makubwa zaidi, na kwanza unamsikiliza mgonjwa anataka nini, kwa nini kaja kwako.
Sawa.
Zaidi anapokuja anakuwa na lengo kubwa kwamba anataka atembee tena kama alivyokuwa anatembea awali, ili aweze kurudi kwenye shughuli zake za kawaida, kama alikuwa ni mtu wa shamba au ni mtu wa ofisini au anafanya shughuli zake zingine zozote zile. Hata kama ni dereva pia anaweza kurudishiwa kiungo chake akarudi kwenye nani. Kwa huduma ambazo walikuwa wanapewa au matibabu yao makubwa ni huduma tengefu, na ndio lengo kubwa hasa la wao rehabilitation, kwamba waweze kurudi kwenye huduma zao kama awali, ambazo kwanza tunaanza na watu wa mazoezi, wale physiotherapist wana pia na wenyewe wanawasaidia ili kuimarisha misuli yao, kuwaandaa kwa ajili ya kupata hicho kiungo saidizi.
Ndio. Kama awali. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa zaidi kubwa ni kupata kiungo ili waweze kurudi kwenye shughuli zao za awali.
Sawa.
Ndiyo.
Na wanakuwa nyie mnakuwaga kama mnakaa kliniki au mnakuwaga mnakuwa tu mko ofisini au mko yani, wanawafikiaje Watanzania hawa au watu hawa?
Okay, kuna utaalamu, kuna kliniki ya viungo tiba saidizi, tunaita Prosthetics and Orthotic Clinics, ambayo ipo kila siku, lakini na utaratibu wake mpaka kutufikia.
Sawa. Sawa.
Lazima mgonjwa wetu anaanzia mapokezi, anaelekezwa, anaingizwa kwenye mfumo na tunamuona kupitia mfumo wetu wa kuwaona wagonjwa.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na je, hiki ndo kiungo bandia ulichokuja nacho, kiungo saidizi au huu ni mguu? Hebu tueleweshe kidogo Bwana Masungura.
Okay. Huu mguu ambao leo tumekuja nao ni mguu ambao tunauzungumzia, ambao ni kifaa saidizi cha chini ya goti.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kina sehemu kuu tatu.
Sawa.
Sehemu ya chini ambayo inawakilisha unyayo, na sehemu ya katikati ambayo inawakilisha sehemu ya mfupa ambao umekuwa umekatwa au umetolewa kulingana na sababu mbalimbali. Na sehemu hii ya juu ni inaitwa socket, ambayo hii ndio mguu ule uliobakia, kitaalamu wanaita stump, inakuja inaingia huku ndani, ndio inaunganisha mguu uliobaki pamoja na mguu mwingine wa bandia.
Sawa. Sawa.
Yes. Kwa hiyo hii ni mguu halisi ambao ni au ni kifaa halisi saidizi, wala sio mfano.
Sawa.
Hiki ni cha mtu tayari ambayo kiko tayari kwa ajili ya kukitumia.
Okay, okay.
Yes.
Kwa waga mnapima kwamba mfano mimi hapa mguu wangu, kwa mnapima kuanzia hapa kwenda chini, alafu ndo mnatengeneza kwa urefu wa mtu au mnafanyeje?
Kwa mguu au kwa kifaa tiba saidizi chochote, lengo kubwa ni kwamba lazima kiweze kumsaidia.
Sawa.
Maana pamoja na jina lake la kwamba ni kifaa saidizi.
Saidizi.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kumtengenezea hicho kifaa saidizi, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike. Lazima huyo mtu afanyiwe uchunguzi, assessment, ili tuangalie ni kifaa cha aina gani cha kuweza kumfit kulingana na mazingira yake anayofanyia kazi.
Sawa.
Na hicho kifaa lazima kiendane na mwili wake, yani kwa vipimo vya aina mbalimbali.
Sawa.
Kuna urefu, urefu wa unyayo, urefu wa mguu wa kukanyaga na vitu vingine, na fitting ya mguu, ili akiweza kutembea aweze kutembea umbali mrefu, mguu usiweze kutoka, kwa sababu mguu unavyounganishwa moja kwa moja kwenye mguu uliobakia, kitaalam kuna namna vitu vinafanyika, kuna vipimo ambavyo ni maalum vinafanyika.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa mguu anavaa kama kawaida, anaweza katembea bila shida yoyote, bila kutoka. Kwa kifupi ni kwamba lazima afanyiwe vipimo ndipo atengenezewe kifaa husika.
Sawa.
Ndio.
Ninaamini kuna watu wengi sana ni wanufaikaji wa huduma kama hizi, na inawezekana wapo wanatuangalia au inawezekana ndugu zao wapo wanatuangalia.
Ndio.
Na sasa naomba nikuulize sasa, una ushauri gani kwa wale ambao wamekata tamaa kwa sababu wamekatwa miguu?
Kwa kifupi tu niweze kushauri kwamba watu wote wenye uhitaji wa vifaa tiba saidizi wafike katika taasisi ya mifupa ya MOI waweze kufanyiwa uchunguzi kwamba ni kifaa gani kinatakiwa
Sawa.
Sawa. Alafu baada ya kufanyia uchunguzi watapewa gharama zinazohusika, na kupitia serikali yetu na Wizara ya Afya, vifaa hivi tiba kifupi ni gari kulingana na matirio zake zinazotumika kutengenezea, lakini kwa hapa MOI tunavyofanya ni kuna gharama ambazo zinakuwa ni za kuchangia na nyingine ukifuata utaratibu kama inavyotakiwa. Kuna baadhi ya watu wengine pia wanaweza kuwa tunawatafutia donors, watu wanaweza kupata huduma hizi. Kwa watu wasikate tamaa, waweze kufika hapa taasisi ya serikali, hospitali ya serikali, hospitali ya wananchi. Kwa wasiogope kufika wakaona gharama ni kubwa. Lengo kubwa ni kufikia malengo kwamba kila Mtanzania aweze kupata huduma za afya kwa usahihi na kwa wakati.
Kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Usikose kutizama kipindi kijacho na usisahau kulike, follow, share, subscribe. Yawezekana kuna mtu hapo nje anasubiria tu ushare naye apate huduma hii kwa gharama nafuu na apate elimu hii ambayo tunaitoa bure kupitia mtandao wetu wa MOI TV wa YouTube. Tuonane Jumanne ijayo.